Kukufanya ujione kwamba ni mtu unayekosa majawabu husika ni nini. Unaweza ukajiuliza baadhi ya mambo kwamba ni kwa nini maisha tunayoishi sasa ni kama vile maisha ya watu wasiokuwa na baraka. Ni kwa nini maisha tunayoishi sasa ni kama vile watu ambao tuna upungufu wa kitu fulani. Kama vile ukilinganisha na maisha waliokuwa wakiishi wazee wetu, utakuta kwamba wazee wetu walikuwa wanaweza wakalima nusu heka, lakini chakula watakachovuna wanakula mwaka mzima na kuuza wanauza. Lakini sasa hivi watu, mtu analima heka 10, mbolea mara tatu katika kabla ya kuvuna, lakini akija kuvuna mavuno atakayoyapata ni mavuno ambayo hayamtoshelezi hata kwa chakula cha miezi 8. Kwa nini? Sababu kubwa, wanadamu tunaishi tukiwa tumemwacha Mwenyezi Mungu. Japokuwa ukiangalia kuna baadhi ya misemo ya vijana wa sasa kwamba wazee zamani ilikuwa zama za ujinga, zama za watu wasio na elimu, zama za watu wasiosoma, lakini sasa hivi ni kipindi cha science, technology and higher education. Lakini hii science, technology na higher education inasababisha mambo mengi kuwa magumu, mazito na misukosuko mingi isiyokwisha. Magonjwa mengi ya ajabu yamekuwa katika zama tulizokuwa nazo. Sababu ni nini? Uhalisia wa hali, tumezidi jeuri, tumezidi kiburi, tumemwacha Mwenyezi Mungu muumbaji, tumeshika yasiyo na faida kwa ajili ya maslahi ya akhera zetu. Hili ni miongoni mwa yale yatakayotusababishia sisi kuharibikiwa mengi na kuto kutengenekewa mambo kwa wakati. Zamani ilikuwa ni jambo la aibu na haliwezekani kabisa kumwona mwanamke akikatisha sehemu aliyokaa wanaume aliyakuwa akiwa kichwa wazi, lakini leo hii wanapita makwapa wazi na sketi zikiwa chini ya magoti, juu ya magoti. Zamani mwanamke akipita mbele ya wanaume anaweza hata akajikwaa kwa hofu, kwa kumwogopa mwanaume. Lakini sasa hivi ndio kwanza anakwenda na mwenye ubuyu, huku kashikilia matikiti, huku anakula machungwa, yani hata hajulikani anafanya nini. Haya zimewaondoka wanawake. Alafu mtu anaweza akalalamika kwamba tunaomba dua hazijibiwi. Kweli wa mazingira tunatamani kufungua hadhara sasa hivi, lakini kwanza tutengeneze mazingira yanayoweza kutufanya dua zisijibiwe. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni anatupenda sana sisi wanadamu, lakini tabu kwamba sisi wanadamu tunataka kutengeneza mahusiano ya akili zetu na sheria za Mwenyezi Mungu, kitu ambacho hakitoweza kuja kuwa sawasawa. Sheria zetu, akili zetu ni zetu na za Mwenyezi Mungu ni zake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ni lazima tuishi chini ya sheria za Allah. Lakini leo tunakwenda kinyume na sheria za Allah. Hebu fikiria kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhusia sisi wanadamu kwamba tuishi katika mfumo wa sheria na taratibu kamili. Leo tumeziacha hizi sheria na taratibu. Unaweza ukastaajabu mwanamke analalamika uzazi, lakini mwangalie mavazi yake, kutwa yeye ni t-shirt na jeans, alafu analalamika kwamba mimi sishiki mimba. Sasa umetaka wanaume, unataka mimba ya nini? Wanaume wanavaa cheni, alafu mwisho wa siku anakwenda hospitali anaambiwa mbegu zako haziwezi kutungisha mimba. Na hapana, utanisaidiaje? Nitakusaidiaje? Achana na macheni, si mazingira ulijiandalia haya? Si ulishajiandalia mazingira ya kuvaa cheni? Unatakaje sasa? Unataka uitwe baba? Matokeo utakuwa na watoto wengi wa kuwazima. Mtoto wa kwako sura na jirani kafanana na jirani yako. Kwa nini? Kuna mazingira tunataka kujipa ufundi usiokuwa na lazima. Leo hii watoto wengi duniani wanaishi wakiwa wana advance ya radhi za wazazi wao. Mama anavaa miniskirt, anavaa shimizi, Anapita mbele ya mwanaye ambaye tayari yupo kwenye matamanio. Baba naye anatoka na bukta, tumbo wazi, bwana, kitovu nje, naye anapita mbele ya watoto wake wa kike. Watoto wanaona vya miko ya baba yao, watoto wanaona vya miko vya mama zao. Alafu leo tunataka kusema mbona watoto wamewehuka? Wataacha kuwehuka kuona vya miko? Wazazi wenyewe kila wakizungumza na watoto wao, maneno yao yaliyojaa ni laana, neno mbili tatu, shenzi wewe, pumbavu, mwenda wazimu, chizi. Alafu unataka mtoto wako awe na akili. Ukumbuke dua ya mzazi kwa mtoto ni mzazi akiwa hai. Sasa wewe mwenyewe umekwisha mbashiria mwanao kwa mwenda wazimu, chizi, shenzi, pumbavu, mjinga, alafu unataka awe na akili timamu, anazipata wapi? Na wewe ushamtolea advance ya radhi. Kwa kuna vitu ndugu zangu, kama hatujataka kubadilika, basi tusitegemee mafanikio. Ili tufanikiwe, basi sisi tukubali kubadilika. Na ndo hapa tukiyasema haya, wengine watasema hapana, yule shehe anaongea maneno makali, yule shekhe anaongea maneno hayana kule mbanarembana. Sasa wewe ukilembwalembwa, ndugu yangu, si utaharibikiwa? Ukiambiwa maneno yanayokunyoosha ndio sawasawa. Maasi tumeyafanya kama maji ya kunywa, tumemsahau Allah aliyetuumba. Sasa tukumbuke, tunapokuwa tunakaa kulinganiana na kuelezana yaliyo sawasawa, hii ndio katika sababu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuutukuza ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anatuambia kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tunhauna 'anil munkar, kwamba nyinyi mmekuwa umma ulio bora kuliko umma nyingine zilizopata kuletwa hapa ulimwenguni. Sababu ta'muruna bil ma'rufi, mnaamrishana yaliyo mazuri yaliyo mema, wa tunhauna 'anil munkar, na mnakatazana mabaya. Hili ni jambo ambalo limetufanya sisi kuwa umma ulio bora. Kwa nini tunaitana? Na hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafakarika kwa umma wake kuwa miongoni mwa watu wenye kumheshimu na kufuata yale yaliyokuwa pamoja naye. Kwa nini? Mwenyezi Mungu amesema katika sura Yusuf aya 108, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kul, sema uwaambie wanadamu kwamba hadhihi sabili, kwamba huu Uislamu niliokuwa nao ndio njia yangu. Ad'u ila Allah, mimi ninawaita watu kuja kwa Mwenyezi Mungu, ala basira, kwa ujuzi wa kweli, si kwa kubabaisha na si kwa kubahatisha. Ana Muhammad nafanya, wa man ittabaani, na kila mwenye kunifuata Muhammad afanye hii kazi ya kuwaita watu katika nuru, kuwatoa katika giza. Kwa maana hii kazi ni miongoni mwa ishara unapozifanya kukujulisha na kutangaza kwamba wewe ni katika watu wanaomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.